Ilisimama ikatoboa pale juu. I don't know ilisimama vipi.
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wameomba kubuniwa mbinu za kuvuna maji ya mvua ambazo inazidi kushuhudiwa sehemu mbalimbali kaunti hiyo, wakisema hatua hiyo huenda ikasaidia pakubwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kupanda kwa gharama ya maisha sawia na kukabiliana na mzozo kati ya binadamu na wanyamapori. Wakiongozwa na Esther Mwatibo, wenyeji wa kaunti hiyo wanasema kuvunwa kwa maji ya mvua kutasaidia kuendeleza kilimo, hivyo kufidia dhiki nyingi wanazopitia kujikimu kimaisha.
Tumeona ndovu wakija wanatusumbua, wanyama wakija wanatusumbua, tunapanda chakula lakini wanyama wanatusumbua. Angalau tunaomba serikali kama ingewezekana wangeweza kutuchimbia visima viwili ama vitatu hapa, tungeweza kuendelea vizuri. Maana hata unapoona hivi ni sababu kulichimbwa kisima kimoja. Tunaomba viwili au vitatu hata vinne, hii Mbololo yetu ingeweza kubadilika ikawa vizuri.
Ukame umetuletea shida, umeathiri watu, lakini tukipata miradi kama hii ambaye itatuinua, kutuletea maji hata kutoka Mzima Springs, kutuletea kama ni irrigation project ya hapa Chafu River, tunaweza kufanya ukulima. Tutakuwa sasa hatutegemei serikali kutupa chakula kila saa, itakuwa sisi wenyewe tunaweza kujikuza na kujidimu.
Kero la kilimo wanahoji kumelemaza kilimo cha viwango vya chini, kwani makali ya kiangazi yamepelekea wanyamapori kama vile ndovu kuhepa mbugani Tsavo na kuvamia makazi ya wenyeji wakisaka lishe na maji. Gibran Mwasi, mwathirika wa mzozo huo, anayataka mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali kuingilia kati na kuleta suluhu la kudumu haswa msimu huu wa mvua.
Tunakuwa na kuadhirika sana kila saa, mara kwa mara ndovu zinatoka National Park kwa sababu ukame pia umeaffect mashamba yao pale, imeaffect hali yao ya chakula pale, zinakuja hapa, zinakuja kutuharibia mimea kabisa. Hata juzi hii tangi vile unaweza kuona hapa, ndovu ilikuja ikapitia pale ikakuta kwamba inatafuta maji ya kukunywa, ikakuta tu maji pekee iko hapa kwa tangi, ilipasua tangi ya over 3000 liters of water, maji yakamwagika yote. Sasa kama haya maji ndio tunayatumia saa zingine kunyunyizia shamba zetu ndogo ndogo, zinaharibiwa na wanyama. Tulikuwa na mbuzi na kondoo, lakini sasa kwa bahati mbaya masimba saa zingine zinatoka National Park zinakuja hapa zinatumalizia wanyama. Sasa tunaathirika, poverty ina set in.
Kwa sasa kaunti hizo ni miongoni mwa kaunti za Kajiado na Makueni ambazo zimeratibiwa kunufaika na mpango wa Twende, yaani Towards Ending Drought Emergency, unaofadhiliwa na mradi wa Green Climate Fund. Mradi huo utafanikishwa na shirika la NDMA. Gabriel Mbogo ni mshirikishi wa NDMA kaunti hizo na anaeleza malengo yake.
Malengo ya mradi huu ni matatu. Ni kuwezesha ile tunaita kimombo climate adapted planning, climate change adapted planning. Hatuwezi plan kuendelea kuplan kama kawaida tukiona vile mazingira yanabadilika. Kwa hivyo lazima tubadilishe mbinu za vile tuna plan kutumia landscape yetu ama mazingira yetu. So ya kwanza ni kuplan vile tunavyotumia mazingira. Alafu la pili ni kwamba tukisha plan tunafanya ile inaitwa restoration ya hizo rangeland zetu ambazo tuko nazo katika kaunti hii, ili mifugo waendelee kupata ya kutosha na hata sisi wenyewe tupate ya kutosha. Wakati tunavyozungumza juu ya rangeland restoration, tunazungumzia juu ya lishe ya ng'ombe, tunazungumzia juu ya vifaa za maji pia zikuwe restored vile zinafaa kuwa. Alafu tunazungumzia juu pia ya rutuba ya ardhi iangaliwe vyema na mambo yote ambayo yanahitaji kufanyika ili landscape yote ikuwe sawa. La mwisho, biashara katika hizi sehemu kame huwa ni kitu ngumu ya kufanya. Ni kitu ngumu ya kufanya kwa sababu mvua haipatikani mara kwa mara. Lakini pia kupitia mradi huu tunataka tuangalie kama ni biashara gani zinaweza kufanywa bila kuathiri mazingira ama bila kuwa in conflict na initiative zetu za climate change adaptation.
Mbogo aidha ametoa changamoto kwa jamii kusaka njia mbadala ya kutangamana na wanyamapori pasi na kuleta mzozo baina yao.